Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ile wakati na muda muafaka wa kile ambacho kilichokuwa kinaweza kusubiriwa. Ngao ya Jamii imeweza kutamati ama kuzungumzia muda kuweza kuwadia. Ilikuwa inahesabika siku sasa hatimaye nasubiriwa masaa tu kwenda kupiga kwa gemu hiyo ambao kubwa kabisa ndani ya ardhi ya Tanzania. Hapa nazungumzia Ngao ya Jamii ikiweza kukutanisha vigogo wawili wakubwa Tanzania, nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Simba na Yanga. Utakwenda kujua leo kitu gani ambacho kitakachokwenda kutokea, lakini inavyoelezwa ya kwamba watu tiketi za Kariakoo Derby huenda uwanja ukajaa wote, kwa sababu tiketi unaelezwa kwamba mpaka sasa inaelezwa VIPA uko tayari, kila kitu kishaweza kumalizika, hakuna tiketi za VIPA, lakini zimebakia tiketi zingine ambazo na pia na zenyewe zimebakia ni chache. Lakini kabla tujaendelea, kuna taarifa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Yanga. Hali yake ya kikosi iko vipi na yapi ambayo yanazungumzwa? Je, ni kweli wale ambao wanatajwa kukosekana ni kweli watakosekana katika mtanenge huu mkubwa wa leo? Tutakwenda kujua hapa hapa. Nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukaandika na ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Wachezaji wa kuchungwa kwenye Kariakoo Derby wenye namba nzuri kwa kila timu kuelekea mechi ya leo, ambapo Aziz Ki dhidi ya Simba ana michezo 8 na goli 5 akiwa na asisti 3. Unaona bana toka alipoweza kukutana lakini kwa Prince Mpumelelo Dube alipokutana na Simba katika 1-1 Dube alitupia, katika Azam anashinda 1 Dube akatupia, Azam anashinda 2-1 FA Dube akatupia, Simba na Azam Kirumba Dube alitupia kama ulikumbuka, na ndio hapo hukuweza kumuona tena Dube. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao utakwenda kujitokeza katika siku hii ya leo ambayo imepangwa kuwa siku moja kubwa kabisa ambayo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa kabisa wa kikosi cha klabu ya Yanga. Mwandishi anasema kwamba kocha Folz siku ya kesho asifunguke sana. Gamondi ana mtego baba. Hata Robertinho alimsalimia kama alivyokusalimia leo, kesho yake alimpiga kipigo cha mburukenge. Nenda kwa tahadhari, wewe bado unajenga timu, kujichanganya ni huzuni tu. Yani wanaeleza sasa kuhusiana na ubora wa hapa nazungumzia kocha Gamondi juu ya kikosi chake ambapo huwa anakipanga leo. Lakini ratiba imekaaje, ambapo Azam ndo anaanza saa 10 jioni dhidi ya Coastal Union, alafu saa 1 sasa tutakutana na hawa vigogo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini taarifa zote kuhusiana na hali ya kikosi cha Yanga dhidi ya Ngao ya Jamii inaelezwa kwamba wanasema usiku wa deni au kaweko kucha. Hatimaye siku nyingine ya mtanange wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba unapigwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii ukiwa na msimu wa pili wa mfumo mpya wa Ngao ya Jamii ambao unashirikisha timu 4. Baada ya msimu uliopita kupoteza Ngao ya Jamii kwa Simba kupitia mikwaju ya penalty, kocha Miguel Gamondi ana kingine anachohitaji siku ya leo zaidi ya kushuhudia timu yake ikiibuka na ushindi. Hata hivyo, Gamondi Sema amekiandaa kikosi chake vyema na kazi iliyobaki ni wachezaji kwenda kutafsiri kile walichofanya katika uwanja wa mazoezi. Kuelekea mchezo huo utakaopigwa saa 1 usiku, Yanga inakwenda ikiwa na kikosi chake kamili. Katika mechi mbili zilizopita kuzikutanisha timu hizo, Yanga imefunga mabao 7 huku watani zao wakifunga mabao 2 msimu huu. Simba wana mabadiliko mengi katika kikosi chao, hivyo mchezo wa leo unaweza kuwa na taswira tofauti. Kabla ya watani kuchuana saa 1, mchezo wa mapema kama nilivyokuambia itakuwa ni hawa, anazungumzia Coastal Union na Azam FC. Kikosi cha Yanga leo kimefanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa nusu fainali ambapo mchezo utapigwa kama nilivyoweza kukwambia. Anasema kwamba kocha mkuu wa Yanga amesema kwamba kuwa kikosi chake kiko tayari na mchezo utapigwa kama kawaida. Gamondi ameeleza kuwa hii ni mechi ya mtoano, hiyo hawapaswi kufanya makosa bali wanapaswa kuwa makini kwenye kila idara ili kupata matokeo mazuri. Gamondi amesema anaamini mashabiki ambao watajitokeza kwa wengi kuwapa hamasa, kwani kesho ni siku muhimu sana katika mchezo huo wa mtoano. Hakuna siri kwenye mpira, ila alishaweza kulizungumza. Yanga anasema kikosi cha Yanga kipo kamili na hakuna taarifa ambayo yoyote kuhusiana na mtu mwenye majeraha, hivyo Gamondi ana uhuru mkubwa wa kuamua nani aanze na nani asubiri. Viungo Pacome Zouzoua na Max Nzengeli ambao wamewaka watakuwa na kazi ya kulainisha mashambulizi, wakati Stephane Aziz Ki na Prince Dube wakiwa na nafasi ya kubwa ya kufunga magoli. Lakini pia Clement Mzize anaweza kuanza katika kikosi pamoja na Clatous Chama ambaye anawajua vizuri wapinzani wa Simba. Kama itampendeza kocha wa viungo Khalid Aucho na Mudathir Yahya wanaweza kuanza katika kikosi, huku ulinzi wa kushoto ukianza na Nickson Kibabage na kulia Yao Kouassi. Beki iliyotengeneza muunganiko mzuri zaidi ni Ibrahim Bacca na Dickson Job, na golini akisimama mlinda mlango namba 1 Djigui Diarra. Gamondi ana machaguo mengi zaidi katika kikosi chake na ni wazi atawachezesha vijana wake kulingana na mahitaji ya mchezo wenyewe husika, ambao utakwenda kuweza kuona ni yapi ambayo yatakwenda kujiri leo hii. Lakini inaelezwa kwamba wakati watu wakisubiri leo kiweze kutokea cha kutokea, watu wanakuambia kwamba ni marufuku kubeti ukiwa ni mchezaji. Baadhi ya kanuni mpya zilizoainishwa hivi karibuni, mchezaji yeyote wa kigeni aliyesajiliwa katika ligi kuu atalipiwa ada maalum ya shilingi milioni 8 kwa misimu ili usajili wake uweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kucheza. Ni marufuku kwa kocha, mchezaji, kiongozi au ofisa mchezo kushiriki michezo ya kubashiri, yani betting. Kocha, mchezaji au kiongozi, ofisa wa mchezo atakayekiuka atafungiwa maisha kujihusisha na mpira wa miguu katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo saizi kidogo yanazidi kubadilika kila kukicha katika ligi kuu yetu ya soka Tanzania bara. Magoma, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeshindwa kutoa uamuzi wa shauri la maombi ya marejesho ya uamuzi uliobatilisha katiba ya klabu ya Yanga mwaka 2001. Uamuzi huo ulipangwa kutolewa hukumu na mfawidhi wa mahakama hiyo hakimu mkazi Frank Kiswaga Jumatano Agosti 7, 2024 majira ya saa 9 alasiri. Hakimu Kiswaga hakuweza kutoa uamuzi huo na badala yake ameahirisha mpaka Ijumaa Agosti 9, 2024 saa 4 asubuhi. Shauri hilo lilipotiwa wakili wa wajibu kwa wajibu wa maombi ya shauri hilo la Jacob Mashineni akuwepo mahakamani hapo hivyo.